Pride.
Tuko hapa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa BAWACHA kufikisha ujumbe wetu kwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson, kumwambia kwamba anapaswa kutimiza takwa lake la kikatiba la kuwaondoa wanawake 19 bungeni kwa kuwa hawana chama. Kwa hiyo naomba nisome spichi fupi, na baada ya hapa tungeomba, naamini huko ndani mnatusikia, tunaomba hata mlinzi aweze kupokea hii barua ya spika. Kwa hiyo tutafanya translation, nitasoma kwa Kiswahili na mwenzangu atakuwa ana translate kwa sababu kuna watu wengine ambao wanafuatilia mataifa ya nje ambao hawafahamu lugha yetu ya Kiswahili. Risala kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kuwakumbatia wanawake 19 bungeni ambao hawana chama. Sisi BAWACHA tunaungana na Watanzania wote wapenda haki ndani na nje ya nchi kupinga vikali uwepo wa wabunge 19 ambao hawana chama kinyume na katiba ya nchi. Naomba niwakumbushe wananchi pamoja na watu wote mnaotufuatilia, wanawake hawa 19 walivuliwa ubunge na kamati kuu ya chama chetu tarehe 27 Novemba 2020 baada ya kwenda kujiapisha bila ridhaa ya chama. Hata hivyo walikata rufaa kwenye Baraza Kuu na tarehe 11 Mei mwaka 2022 Baraza Kuu la chama chetu liliunga mkono maamuzi ya kamati kuu ya chama chetu na walifukuzwa wanachama. Na leo ni mwaka mmoja kamili tangu Baraza Kuu limefanya maamuzi ya kuwafukuza wanachama. Ibara ya 71 ya katiba ya nchi inasema mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake ataacha kiti chake kama atakuwa amefukuzwa wanachama na atakoma kuwa mbunge. Spika Tulia, wewe ni mwanasheria na unafahamu kuwa una watu ndani ya bunge ambao hawana sifa ya kuwa wabunge. Na kukumbusha, wakati wewe ukiwa naibu spika katika bunge la 11, Chama cha Mapinduzi kilimvua wanachama Sophia Simba na hatua zilichukuliwa haraka kwa kuondolewa bungeni. Vivyo hivyo wabunge 8 wa CUF walipovuliwa wanachama, mara tu barua ilipofika mezani kwa spika alichukua hatua kuondoa wabunge hao. Kwa nini swala la hawa wanawake 19 unalifungia macho? Kuna nini nyuma ya pazia? Hivyo basi BAWACHA tunakutaka mara moja kwa kutumia mamlaka yako ya uspika waondoe wanawake hao 19 wasio na chama ndani ya bunge. Ndugu wa Tanzania, naomba niwaambie mpaka sasa wanawake hao wameshalipwa kiasi cha shilingi bilioni 8.2. Haya ni matumizi mabaya ya kodi za Watanzania. Pesa hizi zingeweza kutumika kujenga vituo vya afya 20 au shule 40 za msingi na ofisi 40 za walimu. Natoa rai kwa Watanzania wote kupinga spika kuendelea kutumia kodi zetu kwa kulipa watu wasiostahili. Sisi BAWACHA tutaendelea kufanya maandamano yasiyo na kikomo mpaka pale Spika Tulia atakapochukua hatua ya kuondoa wanawake hao bungeni. Imetolewa leo tarehe 11 Mei 2023 na mimi Catherine Ruge ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.